Ya ume zao, hawakujua kwamba hawa ni waja katika waja Mwenyezi Mungu watukufu, wakawafanyia khiana, kuwafanyia mambo ya ovyo, wakawa ni miongoni mwa watu wasioamini, wakafanya mambo ya ajabu. Mungu bila kuangalia kwamba hawa ni wake wa mitume, alitoa amri, mtaingia motoni pamoja na mtakwenda wapi? Motoni. Na sisi tusipojenga tabia ya kuwalea wake zetu katika mambo ya msingi, matokeo yake ni yale. Unamwona usimke wa sheikh fulani huyu, anatembea kichwa wazi maana mke fulani, wake wa masheikh wenyewe, wake wa masheikh wenyewe, kuna wake wa mitume na wenyewe walikwenda ovyo. Kuongokewa kunahitaji nusra na msaada wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, na sio kwa heshima ya mtu wala wadhifa wa mtu. Wake za mitume tayari ni miongoni mwa watu tayari Mwenyezi Mungu ameshatangaza kwenda motoni kwa sababu ya tabia za ovyo. Lakini akatoa mfano wa kina mama, mama aliyoolewa na Firauni, Mama Asia, kafiri aliyojiita Mungu, akasema na yeye ana uhi wa umitu, na mimi ninahuisha na ninafisha. Kila wakiletwa hoja anasema na mimi ninafanya hivi, anafanya. Lakini alivyoambiwa fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fabuhita alladhi kafar, alivyoambiwa kwamba sasa Mungu nayemsema mimi ni yule ambaye anatoa jua mashariki na kisha linakwenda kuzama magharibi. Sasa kama na wewe ni Mungu mwenye sifa hizi, litoe magharibi ulipeleke wapi? Mashariki. Jamaa akadua, Firauni we Mungu akashindwa. Alikuwa na mke ambaye aliyemwamini Mwenyezi Mungu, alimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akajua Firauni si Mungu. Lakini Mama Asia ni miongoni mwa kina mama waliotangazwa kwenda peponi, ni katika kina mama ambao tayari wanakwenda peponi kwa sababu ya toa yao na imani yao katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chini ya ulinzi na usimamizi wa mwanaume aliyojiita Mungu. Alijitangaza hivyo kuwa ni Mungu, lakini Mwenyezi Mungu alimhifadhi, alimnusuru. Hakuthubutu hata siku moja Firauni kwenda naye sambamba kwa wajibu ule wa mke na mme, kuanzia alivyoishi mpaka anaangamia Firauni, hakuwahi kumwingilia hata siku moja Mama Asia. Mungu alimhifadhi, akawa anaomba dua, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba unilinde mimi kutokana na amali za Firauni na matendo ya watu wabaya. Na nyinyi kina mama na sisi Waislamu, inaweza kutokea bahati mbaya mwanaume anaitwa Abdallah lakini ni mlevi, anarudi nyumbani saa 9 saa 10 usiku. Dawa yake, dawa ya mwanaume huyu si wewe mama kuomba talaka. Inawezekana kwa kukomaa na mwanaume huyu ikawa ni sababu miongoni mwa sababu za kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa kwa Mama Asia. Mama Asia alikuwa akiomba dua, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba unijengee mimi nyumba katika pepo yako, na unikinge na Firauni na matendo yake, na unikinge na matendo ya watu madhalimu. Haya ni maombi kila siku Asia alikuwa akiyaomba kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe mama wa Kiislamu, ili uweze kuepukana na matendo ya mume wako mabaya, omba kama alivyokuwa akiomba huyu mama, na Mungu akampa daraja kubwa. Sasa sisi tuna wajibu kina baba, kwa sababu kina mama wapo chini ya taa zetu sisi, ni mama zetu sawa, lakini kwa sifa nyingine huyo huyo mama anakuwa ni mke kwa nasaba nyingine, huyo huyo anakuwa ni dada kwa upande mwingine, huyo huyo anakuwa ni binti yako kwa upande mwingine. Bado tuna wajibu wa kuhakikisha malezi yao katika taa. Ikiwa kama kweli mama ndio madrasa, chuo cha kwanza cha binadamu yoyote duniani, mama ndio huwa mwalimu wake wa kwanza. Tuwajengee misingi bora hakina mama ili waweze kulea vizazi bora.
Huenda machafuko ya duniani yanatokana na malezi hayo ambayo kina mama wamekosa msaada wa kutosha, wakajikuta wanalea watoto kinyume na taratibu ambazo sheria inataka watu waishi katika mazingira hayo. Lakini la mwisho katika hutuba, nimesema hutuba yetu ya leo imekuwa ni aina yake kwa wale walioswali tokea zamani ujana wao mpaka leo wazee. Bila shaka hutuba ya pili ile imemvutia kila mmoja. Hutuba ile ya pili imekuwa ni nadra, haisikiki tena. Kama ni wafuatiliaji wazuri, mmesikia hutuba ya pili? Si mmesikia? Katika msikiti huu ni mwaka gani mnakumbuka imewahi kusomwa? Lakini khatibu wetu, ina maana huyo amelelewa na wale mashekhe wale wa zamani wale, ambaye Ibn Nabati ile hutuba ya pili kwa kweli ina mvuto wake na ina mambo mengi muhimu. Ndiyo maana tumefurahi sana hutuba ya leo, na tunasema Mwenyezi Mungu ambariki kwanza kwa mada yake, lakini kutuletea hutuba ya pili ambayo imekonga nafsi za Waislamu wengi Ijumaa ya leo. Mwenyezi Mungu ambariki na ampe umri mrefu wa taa na aweze kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu vizuri